بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علمه البيان، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. طيب، أعزائي الطلاب، حان وقت درسنا اللغة العربية من هنا المركز الاجتماع الموجودة في حي كيدوتي زنجبار في المسجد الكبير. كما هي العادة كل السبت والأحد نأتي هنا تعلما بهذه اللغة العربية وسائر العلوم. اليوم إن شاء الله كما هي العادة، أولا نكرر معه ثم نعود ثانية للشرح. إذن كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لسان العربية،
لسان العربية.
التمرين في تكوين الجمل.
التمرين في تكوين الجمل.
التمرين في تكوين الجمل.
التمرين في تكوين الجمل.
القسم الثاني،
القسم الثاني.
شحان الهاتف. شحان الهاتف. جسر، جسر، قنطرة، قنطرة، لحام، لحام، سباق، سباق، نفاس، نفاس، اعتذر، اعتذر، خدمة، خدمة، لقط، لقط، هيا بنا إلى المسجد، هيا بنا إلى المسجد، ذرة، ذرة، قدم إلى، قدم إلى، مبنى، مبنى، بناء، بناء، حضر، حضر، بطاقة، بطاقة، لا يوجد، لا يوجد، الاستقبال، الاستقبال، الذهاب، الذهاب، تلفاز، تلفاز، موقف السيارة، موقف السيارة، صندوق الطباشير، صندوق الطباشير. طيب، بعد أن نكرر ما الآن إن شاء الله كما هي العادة، كل السبت والأحد، واليوم يوم الأحد، نأتي هنا في المركز تلمذا بهذه اللغة الجليلة وما سواها من العلوم. ونتعلم اللغة العربية بأهداف كثيرة كما نكرر أياما، منها أن يتمكن كل منكم أن يتحدث بهذه اللغة العربية أينما كان في العالم وفي سائر أي جميع مجالات حياتنا. إذن نبذل غاية الجهد لتقديم لك مثل هذه المفردات أي الكلمات، كي تستفيد أي تزيد من المعلومات في هذا الفن. لا أريد أن أطيل الكلام إلا أن ندخل مباشرة في درسنا. طيب، كلكم لسان العربية، lugha ya Kiarabu.
لسان العربية، لغة ya Kiarabu.
التمرين في تكوين الجمل،
التمرين في تكوين الجمل.
Zoezi katika kutunga sentence.
Zoezi katika kutunga sentensi.
Alqismu thani, sehemu ya pili.
القسم الثاني،
Tayib, idha kunta tatadhakaru jaida, kama unakumbuka vizuri, fala shakka qad taqaddama alqismu alawwal, bila shaka imeshatangulia sehemu ya kwanza. Tulikuwa tuna kitu kinaitwa atadribu, tumetumia kule neno tadribu zoezi, na hapa leo tuna neno tamrinu zoezi katika utungaji wa sentence, kwa maana ya kwamba mazilna bado maana hadhihi almufradatu, bado tutakuwa tuna misamiati hiyo hapo ambayo inshallah tunataka nukawinu biha, kuitungia baadhi aljumal, baadhi ya sentence. Tayib, kullukum shahan alhatifi.
شحان الهاتف.
Tayib, awala ma maana hadhihi alkalima, kwanza nini maana neno hili? Kwa sababu hatuwezi kutunga sentence bila kujua maanaha.
Bilughatina swahilia, maana yake kwa lugha ya Kiswahili. Naam, shahanul hatif. Jamil. Kwa shahanul hatif ni waya wa chaji, ule waya wa kuchajia simu. Hatif ni simu, kwa waya wa kuchajia simu unaitwa shahanul hatif. Tayib, man yastati'u an yukawwina biha aljumla, nani anaweza kutunga sentence biistikhdam, kwa kutumia, ay biistimali hadha au hadhihi alkalima, kwa kutumia neno hili shahanul hatif, waya wa kuchajia simu unaitwa au mara nyingine unaitwa shahinul hatif, eh? Mara nyingine huitwa shahinu au ukisema shahan alhatif, waya wa kuchajia simu. Unaweza kuuliza labda aina shahanul hatif ya fulani, uko wapi waya kuchajia simu fulani tayari. Huwa nasituhu fil masjid, nimeusahau msikitini. Tayari hapo eh? Tayari. Au hal indaka, unamuuliza mtu hal indaka, je unao wewe? Ukitaka kumuuliza mtu hal indaka, kama ni mwanamke hal indaki, tayari hal indaka shahanul hatif, unao waya kuchajia simu? Hal indaka shahanul hatif? Naam, indi, ndiyo nao. Tushafahamiana hapo eh? Indi, lakin la yunasibu an hatifik, la yunasibu, hauendani an hatifik, au la yunasibu bihatifik, hauendani na simu yako, pengine ni waya tofauti na simu yake, aina ya simu yake, si ndio? Indi walakin la yunasibu bihatifik, nao lakini hauendani, ndo haunasibiani maana yake na simu yako. Tayib, hal indaka shahanul hatif au man indahu shahanul hatif, nani ana waya wa kuchajia simu? Kwa mfano, tufahamiana hapo eh? Man indahu, man binadamu eh? Nani? Man indahu shahanul hatif, nani ana waya huwa kuchajia simu? Tayari hapo. Ana indi, anaweza kujitokeza mmoja, mimi nao. Ushafahamiana? Ana indi. Tayari hapo. La ahad, hapana yoyote aliyekuwa nao pengine. Ushafahamiana hapo eh? Tayib, kullukum jisrun.
Jisru.
Kalimatun ukhra, neno jingine jisru au qantaratun. Hatani alkalimatani, maneno haya mawili binafsi maana, ni kwa maana moja eh? Maana hiyo hiyo. Jisru, ma maana jisru ya jamaa? Naam, jamil. Jisru ni daraja lile ambalo linakuwa barabarani eh? Limetengenezwa ili maji yapite chini kule barabarani. Daraja lenyewe linaitwa kwa Kiarabu jisrun au linaitwa qantaratun. Fahamiana hapo eh? Kwa mfano, aina antalan, uko wapi sasa? Nahnu qariban, sisi tuko karibu min jisri Shayan, tuko karibu na daraja la Shayan pengine, si ndio? Jisrun kabir, amamana jisrun kabir, mbele yetu kuna daraja kubwa kabisa. Fahamiana, jisru, jisrani, jusur, madaraja yakiwa mengi eh? Jusurun, qantaratun, tare daraja pia. Mararna ala alqantara, tumepita juu ya daraja. Tafahamiana hapo eh? Naam. Hal antum qaribun min aljisr, mko karibu ya daraja? Naam. La, nahnu ba'id, tuko mbali sana. Tayib, kullukum lahamun.
Laham.
Ma maana lahamu ya jamaa? Lahamun shakhsu alladhi yatakhassasu bibai'i luhum, mtu ambaye anajihusisha na uuzaji wa nyama. Laham, kwa hiyo muuza nyama, si ndio? Lahamun, man yastati'u an yukawwina biha aljumla, nani anaweza kuleta sentence, kutunga sentence? Tayib, naam. Ya Harun, hal tastati' باستخدام لحام؟ طيب، نعم، ما جملتك؟ نعم، جملتك ماذا تقول باستخدام هذه الكلمة لحام؟ Sentence yako inasemaje kwa kutumia neno laham? طيب، نعم، لحام.
أنا لحام.
نعم، جميل. أنا لحام، أنا لحام, mimi ni muuzaji nyama. Au qad taqul abi lahamun, baba ni muuzaji nyama.
Na majina kama haya yenye kuundwa kutokana na asili ni neno lahmu, ndo nyama. Laham, kuna uzani fulani wa kuunda jina. Ukisema labanu, muuza maziwa, inatokana na labanu. Labanun, aina laban? Jitu lishirai laban, la, jitu lishirai laban, nimekuja kununua maziwa. Aina laban, yuko wapi muuzaji maziwa? Akhraja qalila, katoka kidogo tu. Au samakun, sio kwa samaki, Ikiwa samaku, muuza samaki, Rajulun yabiu samak au al-asmak, samak. Haddad, fundi nani yule unaita muhuzi, mtengenezaji vyuma. Tayib. Kwa hiyo kalima lahamu, muuza nyama. Kwa unaweza kusema abi laham, akhi laham, tare ammi laham, khali laham. Tayib, kullukum sibaqun.
Siba.
Ma maana sibaqu wa ma maana nifasu ya jamaa? Naam. Jamil. Sibaqu mashindano, Na ukisema nifasu pia mashindano, kwa sababu sibaq ni masdari ya fi'lu sabaqa, wameshindana. Tufahamia? Yusabiqu, wanashindana. Sabiq, shindana. Masdari yake fi'lu ikija uzani huu faala ina masdari mbili kwa tatu tarem. Uzani wa kwanza ni musabaqatu, tulitarajia tuione mufaalatu, musabaqatu mashindano, lakini pia ina masdari inaitwa mufaalatu uzani faala, mufaalatu na fi'alu. Kwa hiyo musabaqatu na sibaq zipo zote, masdari mbili zinatumika, mashindano. Kwa mantiki hiyo, na hiyo hapo filu nifas, usikaona nifas kama ile tulizoea katika ile damu na uso wanawake, lakini iko neno nifas kwa maana mashindano, inatoka na filu nafasa, wameshindana. Tushafahamiana? Yunafisu, wanafanya nini? Wanashindana. Nafis, shindana. Ndio Mungu kama alivyosema, fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika hayo ya kheri washindane wale wenye kushindana. Tushafahamia nafis munafasatu, ndio ile musabaqatu au munafasatu mashindano, au nifasu ndio ile sibaqo. Kwa hiyo si kila wakati neno nifasu ukafikia kwamba ni nifasu, unaweza kulikuta kwenye mtiririko wa sentence baadhi ya wakati kwamba ujue ni mashindano. Tayib, nani anaweza kusema nimeshiriki katika mashindano ya pengine labda baskeli? Naam. Nani anaweza kusema nimeshiriki katika mashindano ya baskeli? Naam. Jamil. Naam.
شاركت
Sharaktu, nimeshiriki filu sharaka, Tayari hapo sharaktu, nimeshiriki. Naam.
في سباق الدراجة.
Jamil, fi sibaqi daraja fi hadha al-am, pengine fi sibaqi daraja au darajat, katika mashindano ya uendeshaji wa baskeli mwaka huu. Sharaktu fi sibaqi al-Quran, nimeshiriki katika mashindano ya Quran. Kwa kisa sibaq sahih, musabaqatu sahih, nifas sahih, munafasatu sahih. Kwa zote ni masdari hizo hapo. Tayib, kullukum i'tadhara. I'tadhara, ma maana i'tadhara ya jamaa? Bilughati sawahiliya, ma maana i'tadhara?
Ametoa udhuru.
I'tadhara, ametoa udhuru au ameomba radhi. Tayari ameomba radhi. Hilo i'tadhara, ametoa dharura, ima ameomba radhi juu ya jambo fulani. Mudhari yake inakuwaje i'tadhara? Kwa sababu ni fi'lu, inakuwaje? I'tadhir, si ndio? La ta'tadhiru al-yawm, kama atakwamba makafiri leo hapa pana kutoa dharura. Tayari ya'tadhiru, amri yake i'tadhir, omba radhi. I'tadhir, i'tidharu ndo masdari, Tayari hapo. Kwa ukisema kwa Kiarabu na'tadhiru ilaikum, tunaomba radhi kwenu. Al-yawm na'tadhiru ilaikum, leo tunaomba radhi. Lan naquma bil hiwar, hatutokuwa na hiwar, kwa maana hatutokuwa na zoezi la hiwar wala taarruf hakadha. Tayib, kullukum khidmatun. Ma maana khidma? Huduma, si ndio? Khidmatin Huduma. Zikiwa nyingi khidmatu. Tufahamiana hapo eh? Kwa hiyo inawezekana upo dukani pengine aya khidma, maana kama uhudumikiwe nini? Aya khidma maana kama aya khidma turid, unataka huduma gani? Aya khidma. Ana ahtaju ila qumashin, na shida ya kitambaa. Dhaka alqumash alaswad, kitambaa kile pale cheusi. Tufahamiana eh? Ehe. Tayib. Au ana bihajatin ila almilh, na shida ya chumvi tu tayari hapo eh? Tayib. Kullukum laqata.
Laqata.
Laqata maanahu ameokota kitu. Kuokota kitu kwenye mfano umepita sehemu kaikuta pengine mihfadha, kipochi kile, mihfadhatul mal, mihfadhatu ndo kipochi eh? Umekikuta sehemu au kinaitwa himian kwa lugha nyingine, himianu kipochi, mihfadhatu. Sasa ukamarata makana, umepita sehemu, waraaitahu ala al-ard, ukakiona juu ardhi pale kipo, ndo filu laqata, ameokota. Mudhari yake yalqitu au yalqatu eh? Unaweza ukasoma yalqatu au yalqitu, anaokota. Ilqat, okota, masdari laqtun, kuokota. Sawa. Tayib. Kullukum hayya bina ila almadina.
Hayya bina ila al-Madina.
هيا بنا إلى
Hadhihi alkalima mustakhdamatun, neno hili huwa linatumika. Hayya bina, twende zetu, ila almasjid, msikitini. Tare hayya bina, chukua neno hayya bina kule kwenye Kiingereza let us go, twende zetu, let us go to pengine labda town, mjini. Tare hayya bina ila almasjid, hayya bina ila dars, hayya bina ila Nungwi, hayya bina ila dukan, twende zetu dukani. Tayib, kullukum dhuratun, tuna neno linaitwa dhuratu.
Dhura.
Dhura, ma maana dhura ya jamaa? Ana ufaddilu dhurata, ma maana dhura? Muhindi. Sawa hapo eh? Muhindi au hindi lile linaitwa nini? Dhura. Ya Abdallah, a anta tufaddilu dhura?
Naam,
Tayib, inshallah dhuratu ni muhindi. Ukitaka kusema wallahi tamannaitu an anzila min as-sayyara, litamani kushuka garini, lishirai adhura, kwa ajili ya kununua muhindi, lakini lam yumkan au lam yumkin dhalik, haikuwezekana hivyo. Tayib, kullukum qadima ila,
قدم
qadima ila.
kuna filu qadima, qadima ila, ikitumika filu hii ai waswala, kwa maana kafika sehemu eh? Qadima amefika, ila kwa mantiki hiyo pia ipo filu inaitwa waswala ila. Qadima ai waswala ila, waswala ila almadina, kafika mjini. Ushafahamia? Qadima kama ile hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale Madina, lamma qadima an-nabii sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, Mtume alifika Madina, walikuwa na siku mbili wanasherehekea wenyewe kama ni sikukuu. Kwa mambo ya upuzi upuzi, Mungu akazibadilisha ikawa ndio hizo Idul Adha na Idul Fitri, kwani siku kwetu sisi kama sehemu ya kumshukuru Mungu, sio upuzi. Kwa waswala ila al-Madina ay qadima ila al-Madina. Hal qadimta ila suq, ushafika sokoni? Pana unataka kumuuliza mtu ai waswalta eh? Hal qadimta, qadima, hal qadimta, kama unamuuliza mwanamume, kama mwanamke hal qadimti, tayari hapo. Hal qadimta ila darajan, ushafika darajani au ila pinda mgongo siku hizi. Hal qadimta ila darajan? Naam, qadimtu, qadimtu mundhu zaman, nimefika kiasi tu. Naam, au ajal, qadimtu, qadimtu ilaihi, meshafika. La, ma qadimtu ba'du, bado sijafika. Ma qadimtu ba'du, kama nataka kusema la, hapana, ma qadimtu ba'du, bado sijafika. Tayib, kullukum mabna.
مبنى.
Neno mabna kwa maana bina, jengo. Unataka kuuliza ma hadha almabna, jengo gani ili hapa tena? Hadha mabna almasrif, hili jengo ni la benki. Yafahamiana.
Au hadha maktabun min makatibi alhukuma, hii ni ofisi miongoni mwa ofisi za serikali. Tufahamiana hapo eh? Hukumatun ndo serikali. Tayari mtu anaweza kuuliza ma dhalika almabna, lile kule jengo gani? Maana mjengo mpya kabisa. Ma dhalika almabna, unapita mjini mjini, sio yanajengwa tu tayari tayari. Ma dhalika almabna ya Abbas.